Wapendwa watu wa thamani sana, popote pale mlipo, ninawasalimu katika jina tukufu sana la Yesu Kristo. Huu ni wakati mwingine wa baraka sana ambao naamini ya kwamba hautajutia kuutazama na kufuatilia. Niwakaribishe watu wote popote pale mlipo tunapoenda kuanza. Mimi ni Askofu Joseph Lai wa kanisa la Christian Life Church Tanzania, na nataka nikukaribishe katika kipindi hichi tunapoenda kujifunza somo zuri sana la namna ya kuwa shujaa katika maombi. Na kabla hatujaanza, naomba tuombe wakati huu. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, katika jina tukufu la Yesu Kristo, asante kwa muda huu wa baraka na wa neema mno ambao umetupatia neema watoto wako kutoka nchi mbalimbali na duniani kote kusikiliza neno lako. Naomba Roho wako Mtakatifu akaseme nasi kupitia neno lako. Bariki kila mmoja popote pale alipo, na Roho wa maombi akatamie somo hili na amwatamie kila mmoja popote alipo. Niwezeshe mtumishi wako ulileta neno lako kwenye mioyo ya watu wako, kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Watu wa thamani sana, kwa unyenyekevu mwingi sana mbele za Bwana, ningependa nikukaribishe katika kipindi hiki kizuri cha baraka sana, cha somo zuri sana la namna ya kuwa shujaa katika maombi. Maombi ni mazungumzo baina ya mtu na Mungu. Maombi ni njia ya mwanadamu kuwasiliana na Muumba wake. Maombi ni makutano baina ya mwanadamu na Muumba wake. Maombi ni mahali pa kutengeneza mahusiano baina yako na Mungu. Maombi ni njia ya kupokelea sauti ya Mungu na njia ya kupeleka mahitaji yako kwa Mungu, lakini pia ni njia ya kupokelea majibu yako kutoka kwa Mungu. Kwa maombi ni ya muhimu sana. Kwa unapoenda kuzungumza swala la maombi, nataka nikuambie, naenda kuongea jambo ambalo ukilifuatilia na kumaanisha halitaacha maisha yako katika hali ya kawaida ambayo umekuwa nayo. Lazima itabadilisha maisha yako. Tunataka tuzungumze kuhusu namna ya kuwa shujaa wa maombi au katika maombi. Watu wengi wanatamani kuomba na kufikia mahali pa kuwa mashujaa katika maombi, lakini sio rahisi kama vile ambavyo watu wanavyofikiri. Lakini pia watu wengi wameshindwa ingawa wanatamani. Kwa neema niliyopewa na kwa msaada wa Roho Mtakatifu, ninaamini ya kwamba kwa mafundisho haya na kwa sauti unayesikia, Bwana atakuwezesha kupata neema ya kuwa shujaa katika maombi. Ndio maana watu wengi wanasubiri kuombewa. Wakati mwingine ni kama wanasubiri watu wengine wagharimike, wao wasubirie waombewe. Sisemi kuombewa ni mbaya, lakini Mungu anatamani kila mtu afikie mahali pa kuwa shujaa katika maombi. Hakuna watu maalum wanaopaswa kuwa ndio mashujaa katika maombi, lakini Mungu anatutaka sote kama mwili wa Yesu Kristo tufike mahali pa kuwa mashujaa katika maombi. Hata hivyo, Biblia haizungumzi sana swala la mashujaa wa maombi, isipokuwa Biblia inazungumza kuhusu mashujaa wa imani.
Lakini ni ngumu sana kutenganisha imani na maombi. Vyote vinatembea pamoja. Maombi na imani ni ndugu. Maombi na imani ni miguu inayotembea pamoja. Maombi na imani na maombi ni macho yanayopaswa kutazama pamoja, ni mikono inayostahili kutenda kwa pamoja. Kwa hawa watu ambao tunaambiwa ni mashujaa wa imani katika Waebrania 13, ni lazima pia walikuwa waombaji. Na nini maana ya kuwa shujaa katika maombi? Tunaposoma katika Biblia zetu, kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza na ile sura ya 5 na ule mstari wa 17, neno la Mungu linasema, neno fupi tu lenye maneno kama matatu. Neno la Mungu linasema katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17, ombeni bila kukoma. Na mstari huo ukafungia hapo, ombeni bila kukoma. Neno kukoma inamaanisha pasipo kuacha. Neno kuomba inamaanisha pasipo mwisho. Neno kuomba inamaanisha kuendelea. Mtume Paulo anaagiza kanisa hili la Wathesalonike na hata sisi siku ya leo ya kwamba tuombe pasipo kukoma. Mtu mmoja aliniuliza, ni muda gani hasa unaofaa kwa kuomba? Kuna watu wamejiwekea utaratibu wa kuomba labda mara moja kwa siku au mara mbili au mara tatu, lakini maandiko yanatuambia tunapaswa kuomba kila wakati, daily, yaani jambo ambalo halikati. Unaweza ukawa unaomba unatembea, unaweza ukawa unaomba ukiwa unakula, unaweza kuomba ukiwa hata uko kwenye shughuli zako, uko ofisini kwako, unaweza kuomba. Kwa nini uombe? Maombi ni nguvu itakayoinua na kuzalisha vitu vya Mungu vilivyopo ndani yako. Watu wengi wana ndoto nyingi na ndoto kubwa kubwa katika maisha yao. Watu wengi wameonyeshwa maono makubwa. Wengine wanaota wakifanya biashara kubwa. Wengine wanaota wakiwa watu wakubwa mahali fulani. Watu wengine wanaota wakifanya huduma kubwa yenye matokeo makubwa. Viwete wanatembea, mabubu wanasema, wafu wanafufuka, miujiza na ishara zinatendeka. Lakini siku zinaenda, hawaoni matokeo ya kila ambacho wanakuwa wanakiona. Mungu anapokuonyesha maono na ndoto kama hizo, ni kukuonyesha tumbo lako la kiroho lilivyobebeshwa vitu vikubwa ndani yake. Na kama Mungu amekubebesha vitu vikubwa ndani yako, unahitaji nguvu ya kwenda leba ili uweze kwenda kuzaa vile ambavyo Mungu amekupa. Isaya anasema watoto wako karibu na kuzaliwa, lakini hakuna nguvu ya kuwazaa. Mwanamke anapokuwa mjamzito, anapohudhuria kliniki, daktari atamshauri vyakula ili aweze kupata nguvu, kwa sababu pamoja na furaha ya kupata mimba na kutarajia mtoto, kuna kazi mama huyu atabidi afanye kabla mtoto hajazaliwa. Na si kazi rahisi, na sio kazi nyepesi, ni kazi ngumu na nzito. Na hiyo kazi ni ya kwenda leba, na kazi ya kupush, kusukuma. Na wakati mwingine anapokuwepo leba na anakuwa labda hawezi au anakuwa mzembe, daktari au nesi anamuhimiza, na wakati mwingine hata anampiga kofi, si kwa sababu anamchukia, lakini kwa sababu Mtoto yule hawezi kutoka pasipo mama kumsukuma, na watamuhimiza sukuma, hata kama anasikia nguvu zimemwishia, wataendelea kumwambia kazana, sukuma. Watu wa thamani, nimekuja mbele yako, ninajua una maono, ninajua una ndoto, ninajua Mungu amesema na wewe, ninajua umepokea neno la kinabii mara nyingi kuhusiana na mambo makubwa uliyoyabeba ndani yako, kuhusiana na huduma kubwa iliyoko ndani yako, kuhusiana na biashara kubwa iliyoko ndani yako, kuhusiana na organization ambayo unasikia ndani yako utakuwa nayo, iko ndani ya moyo wako. Haiji tu kwa sababu una mimba, lakini inakuja wakati umeenda leba. Lazima usikie uchungu, lazima usikie utungu. Kuna tofauti kati ya uchungu na utungu. Uchungu ni wa kawaida, lakini utungu ni ule utungu ambao unakufikisha mahali unakosa raha ya kula, unakosa raha ya kulala, unakosa raha ya kukaa na watu, unakosa raha ya kufanya chochote kile. Na wakati huo itakusukuma kwenda mahali ambapo aibu zote utazitupa, utakuwa tayari kulipa gharama, hata kama ni kwa maumivu ya aina gani, lakini utaenda mahali ambapo lazima usukume mtoto wako atoke. Somo hili litakusaidia, na Roho Mtakatifu ataweka utungu ndani yako na nguvu ya kuomba, ili uweze kuzaa vitu ambavyo kwa miaka mingi zimejificha ndani yako. Kusema ukweli, Wakristo wengi ni wadhaifu mno katika eneo hili la maombi, na wengi wamekuwa kama walemavu wanaosubiri watu wengine waumie, watu wengine wamenyeke, watu wengine wavuje jasho, wao waje wakinge vichwa vyao na kusubiri kuombewa. Nataka nikuhamishe kwenye hiyo level kwa neema ya Mungu niliyopewa, na kukupeleka mahali pa kuwa mpiganaji na mpambanaji na mwombaji, ili na wewe uzae kitu. Mimba iliyoko ndani yako haihitaji mtu wa pili kukusaidia kuzaa. Watu wanaweza kusaidia kulea mtoto wako, lakini hawawezi kusaidia kubeba mimba na hawawezi kusaidia kwenda leba kuzaa. Ni wewe utabeba mimba, ni wewe utaenda leba kuzaa. Sasa ukiwa mdhaifu katika eneo la maombi, ni ngumu sana kuzaa kitu. Makaburi yameshikilia watu waliofariki na kufa na ndoto kubwa kubwa. Kama kuna mahali ambapo pamebeba utajiri mwingi ni makaburini. Sasa kuna watu wengi ambao wamekufa na wamekufa hawajazaa vitu ambavyo Mungu aliweka ndani yao. Unasikiliza sauti hii na kunitazama, nisingetamani kaburi lako libebe thamani ambayo Mungu ameweka ndani yako. Ningelitamani wakati wako wa kuondoka duniani uondoke ukiwa umemaliza kila kitu ndani. Paulo mtume anasema, imani nimeilinda, mwendo nimemaliza, nimepiga vita vizuri, na sasa naenda kumiminwa. Huyu mtu hakwenda kaburini, hakufa, na bado kuna vitu vinasumbuana ndani yake vilipaswa kutoka. Anasema sijajiepusha na damu ya mtu yoyote. Ni mmoja kati ya watumishi wachache waliomaliza salama, tena sio salama tu, wakimaliza ya kwamba wamemaliza kazi, na wenyewe wanatoa tathmini ya maisha yao ya kwamba wamepiga mbio salama, ya kwamba hakuna kitu wanachodaiwa. Leo hii hata mtu akifa tunaandika kwenye t-shirt, vita nimepiga, Mwendo nimemaliza, kazi nimemaliza, lakini si kweli kwamba watu wote wanaondoka wamemaliza kazi. Bila shaka ndio maana Mungu alikunusuru mara nyingi katika mambo mengi. Bila shaka ndio maana Mungu ameendelea kukulinda. Bila shaka ndio maana Mungu ameendelea kukuokoa na mauti mara nyingi. Ni kwa sababu kuna kazi maalum, ni kwa sababu kuna ndoto maalum, ni kwa sababu kuna hatima maalum, ni kwa sababu kuna jambo maalum ambalo unapaswa wewe ulifanye hapa duniani kabla ya kuondoka. Lakini namna gani unaweza ukazaa? Ni kwa njia ya kwenda leba, na leba hiyo ni kuwa shujaa wa maombi. Na swala la kuwa shujaa wa maombi ni swala linalohitaji mchakato, haiji mara moja. Hauwezi ukawa unaweza kuomba muda mrefu, hauwezi ukafika mahali ambapo roho ya maombi ikajengeka ndani yako kwa kiwango kikubwa kiasi ya kwamba unaweza ukawa mtu ambao unasikia kiu ya maombi na unaweza ukakaa mbele za Bwana kwa muda mrefu. Haiwezi kuja mara moja, lakini kinachokuja cha kwanza ni shauku ya maombi. Jambo la pili ni wewe kujitolea, ni wewe kufanya mazoezi ya kila itwapo leo kumkaribia Bwana ili uweze kuzaa. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 26 na ule mstari wa 40, neno la Mungu linasema, akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala, akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Ilifika mahali ambapo Yesu Kristo Bwana wetu alibeba mimba ya kanisa na amekuja kumnunulia Mungu Baba watu wa kila kabila na kila lugha. Amekuja kwa special purpose ya ukombozi. Amebeba mimba hiyo. Hiyo mimba ilimfanya ashindwe kukaa mbinguni. Hiyo mimba ilimfanya ashindwe kukaa kwenye kiti cha enzi cha starehe. Hiyo mimba ilimfanya aone kule kuwa sawa na Mungu, kuona kama si kitu cha kushikamana nacho, kuona kama si kitu cha kuipa kipaumbele. Ikamfanya aje avae hali ya utumwa, ikamfanya aje awe binadamu, aishi na wanadamu, aishi maisha ya tabu na ya dhiki na tabu na shida. Ile mimba ilimsukuma, ile mimba ilimfanya aone hapa sio mahali pazuri pa kukaa. Chochote kilichoko ndani ya moyo wako hakiwezi kuzaliwa mpaka imefika mahali ambapo imekusumbua, mpaka imefika mahali ambapo inakufanya ushindwe kukaa kwenye chumba chako cha starehe, mpaka ifike mahali ambapo inakufanya ushindwe kukaa, kulala kitandani masaa ambayo wanadamu wote wanalala. Lazima hiyo mimba ifike mahali ambapo itakufanya uone kama chakula saa nyingine kama adui yako, kwa sababu unahitaji kufunga na kuomba ili kwamba umsogelee Bwana, ili kwamba uweze kupokea nguvu za kwenda leba kuzaa mambo ambayo yako ndani yako. Haujazaa chochote duniani mpaka imefika mahali ambapo hicho ulichokibeba kimekutesa na imekufikisha mahali ambapo huwezi ukakaa tena ukatulia, huwezi ukakaa mahali ambapo watu wanakaa, huwezi kufanya kile ambacho wengine wanafanya. Hivi ndivyo ilivyokuwa kwa Musa. Mungu aliweka wito wa ukombozi ndani ya Musa, na ule wito ulianza kumsumbua. Siku moja alipomwona Misri moja anampiga Myahudi, ule wito, kile kitu kiko ndani kikaanza kuzungumza, ile mimba iko ndani ikaanza kuongea na Musa. Huruma ya Mungu ikawa ndani yake, ile hali ya utetezi wa kimungu ukawa ndani yake. Ndipo akachukua hatua ya kupambana na yule Misri akimwokoa ndugu yake. Ikafika mahali ambapo Musa aliona ya kwamba hana sababu ya kuitwa mtoto wa binti Farao, lakini akaona ni vizuri akapate mateso pamoja na ndugu zake. Mungu hafanyi chochote pasipo mtu, na nafasi yako ni ya muhimu sana. Musa aliamua kwenda kusafa, kuteseka kwa miaka karibu 40 kwa sababu ya wito alionao. Nataka niamshe ile mimba iliyo ndani yako ikusumbue na ikupeleke leba, na Mungu wa mbinguni akusaidie uweze kuzaa. Lakini mahali pekee tunaweza kuzaa leba yetu ni kwenye maombi. Tutaenda break kidogo, na baada ya muda tutarudi. Lakini kabla hatujaachana na wewe sasa, popote pale ulipo, unaweza ukaanza kupiga magoti yako, tuombe pamoja. Na ninachotaka kukuombea ni ile roho ya maombi ije ndani yako, sawa sawa na Zekaria sura ya 10 mstari ule wa 12, kwamba Bwana atamimina roho ya neema na kuomba, kwamba Bwana akuamshe ndani yako, kwamba Bwana akusaidie uweze kwenda leba yako ya kuzaa yale ambayo Mungu ameweka ndani yako. Acha na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa mtazamaji na msikilizaji wangu popote pale alipo, akiwa yuko Afrika ama nje ya Afrika. Baba, watoto wako wamepiga magoti yao. Kuna watu ambao umeweka ndoto kubwa ndani yao. Kuna watu ambao umeweka maono makubwa ndani yao. Kuna watu ambao Bwana wa mabwana ndani yao wanasikia kuna vitu vya ajabu vikubwa, kuna utajiri, kuna neema, kuna uongozi. Wao ni akina Yusufu, ni watu ambao familia inawangoja. Wao ni watu ambao taifa linawangoja. Wao ni watu ambao dunia inawangoja, lakini Bwana wamekosa nguvu ya kuzaa. Ninaachilia Roho Mtakatifu sasa ili aweze kuwa ndani yao. Roho ya neema na kuomba ikawe ndani yao. Pokea neema ya kuomba, pokea bubujiko la maombi, pokea roho ya maombi. Bwana akuachilie neema ya kwenda leba yako, uweze kwenda kuzaa. Pokea roho ya maombi usiku wa manane. Bwana akuamshe kuomba, mchana kazini kwako uombe, ukiwa unatembea Bwana akupe neema ya kuomba. Pokea roho ya neema ya kuomba, pokea roho ya kuomba. Karabo sakaralabo rikaralamayandaralabobo risekerelebo shalalabo rikoralomosatalalabo rikariamantolalabo ramashakayandaralabo. Pokea roho ya maombi, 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 pokea roho ya maombi katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante, maana ninajua umewasaidia watu wako na utawainua, na watu Mungu ataleta ushuhuda, maana utawapeleka kwa mashujaa wa maombi na wataleta mguso duniani na mabadiliko, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi nimeomba na kuamini, na useme amen, amen, amen. Bwana Mungu akubariki. Shirikisha ujumbe huu rafiki zako na ndugu zako, na tutaonana muda sio mrefu kwa kipindi kijacho. Bwana akubariki, Bwana akuinue, Mungu akusaidie uzalishe mambo makubwa popote pale ulipo, katika jina la Yesu Kristo. Amen.